Nimekaa nimelala naye pale siku tatu. Mganga anahangaika na nini pale, nimekumbatia maiti siku ya tatu.
Kwenye maisha kila mtu ana mbinu yake au njia yake anayotumia kuweza kupata riziki. Wengine ni wafanya biashara, wengine wameajiriwa serikalini, wengine wamejiajiri kwenye sekta zao binafsi, na wengine wanatumia njia ambazo sio salama kama vile kukwapua au kupora mali za watu. Leo tumekutana na Mr. Martin Kimanga, mkazi wa Dar es Salaam Mbezi. Anayo historia ndefu ya maisha yake, naamini itakusisimua na kukufunza mengi juu ya maisha yake. Usikae mbali na chaneli hii. Kwa kukudokezea tu, Martin Kimanga alikuwa akijihusisha na ujambazi. Yaani ninavyokuambia jambazi sio mwizi au kibaka, bali jambazi kweli kweli unayemjua au ambao uliokuwa unawasikia kwenye vyombo vya habari. Amefanya matukio mengi hapa Dar es Salaam. Unaweza ukawa na kumbukumbu juu ya matukio ya ujambazi ambayo yalishawahi kutokea ndani ya jiji la Dar es Salaam na hata nje ya Dar es Salaam. Anyway, tuachane na matukio ambayo alishawahi kuyafanya. Kikubwa zaidi, kupitia ujambazi wake alishawahi kula kizazi. Ndiyo, umenisikia kwa ufasaha, kizazi, na sio kizazi tu, bali pia maini ya mwanadamu, na sio maini tu, mpaka kulala na maiti ili kuepuka kukamatwa. Mimi simsingizii wala sitii chumvi, tumsikilize yeye mwenyewe, anayo mengi ya kutushirikisha.
Okay. Basi tungependa ujitambulishe watu ambao hawakujui waweze kukufahamu.
Kwa jina naitwa Martin Filipo Mfaume Kimanga. Nimezaliwa Morogoro vijijini. Babangu alikuwa anafanya kazi Matumbo Mission. Sasa hivi mnaita Nasa School, zamani kulikuwa inaitwa Darasa la Zero. Yeye alikuwa mwalimu na babu yangu alikuwa fundi. Mzee Peter alikuwa ni fundi.
Una umri gani mpaka sasa hivi?
Mimi sasa hivi nina umri wa miaka 71.
71.
Tarehe 25 mwezi wa 7 natimiza miaka 71.
71. Okay, unaweza kutuambia kuhusu familia yako, una mke, watoto wangapi?
Mimi nina watoto wengi kwa sababu toka katika kipindi changu cha ile cha ujambazi nilikuwa babangu alinipa, tuseme alinipa kama wasaa kwamba mwanamke akija na mimba hata kama sio kwako nisikatae, huwezi kujua kesho atakuwa nani. Kwa hiyo wengi, mimi nina watoto wengi. Kwa mfano na mtoto anaitwa Lucy. Lucy nimezalisha mtoto mmoja anaitwa Maduki.
Okay.
Sasa mamake yuko vizuri, namshukuru Bwana. Nilimwelekeza yuko vizuri. Na huyo niliokuwa naye ambaye nilikuwa naye sasa yuko Marekani, yeye ana wanne. Wa kwanza Salma, Patricia, anakuja Joel, mkubwa alimpa jina la Juma, alafu anakuja ile mapacha ile na Elisha. Alafu mwingine huyu ni Afkaste. Baba Mgiriki, mama ni Mputu. Huyu ana watatu. Richard nilimkuta lakini nilimlea mimi. Kuna Epi na kuna Filipo.
Okay. Ni wengi kidogo.
Nashukuru kwa kweli Mungu amenipa familia.
Na wote unawasiliana nao? Okay.
Huyo Epi, huyo Filipo, nani Richard ambaye nimemlea mimi yuko sasa hivi yuko nani? Yuko chuo cha hawa.
Okay. Sasa tuje sasa kwenye mada nyingine ambayo pia inaweza ikawa ni nzito kidogo. Ulianza vipi kwenye, yani mawazo ya kutaka kuwa jambazi yalianzaje? Ni kitu gani ambacho kilikufanya utamani kufanya hiyo kazi?
Nataka nikupe, nataka leo niongelee ili hata serikali hata viongozi wafahamu.
Yeah.
Hakuna mtu aliyezaliwa jambazi.
Ni kweli.
Hakuna mtu aliyezaliwa panyarodi au mhalifu, hakuna kitu kama hicho, au malaya au na nini.
Ni kweli.
Bali makundi. Sasa mimi mwaka 71 nilianza biashara ya kuuza vyombo, nilianzisha kundi linaloitwa Six Battalion. Tulikuwa tunakwenda Six Battalion, tulikuwa tunakwenda kwenye sehemu wanawake wanapojiuza. Tunakwenda kwetu tunawanyang'anya hela. Sasa kumbe mwanamke mmoja Mwananyamala, tulifika Mwananyamala tulifanya uhalifu, yule mwanamke akanijua yule. Akaenda Oysterbay kuripoti kwamba kuna watu wamekuja kuninyang'anya pesa, lakini kuna mmoja namfahamu.
Okay.
Kwa hiyo akaja akanikamata. Walivyonikamata mimi wakanipeleka Oysterbay. Kupeleka Oysterbay nikapelekwa nani Keko. Wakati huo sio Segerea, ni Keko.
Sawa.
Sasa nilivyokwenda kule kwa sababu unajua pepo linamwandaa mtu, anaona ile karama niliyokuwa nayo. Kwa hiyo anataka tuseme kuniangamiza ili nisije nikakuta hii neema niliyoipata hii. Wakaambia, wewe unafanya vitu kama hivyo. Wakati mbona unaonekana mjanja? Unafanya vitu kama hivyo. Sina nini.
Basi wale jamaa wakaniambia, wanaitwa Madegwa, ameshakufa. Mzee Rashidi Mamvi, Bakari Loya, kina Msomali, na wote washakufa. Kwa hiyo nilipotoka nje nilipokutana nao ndo nikajiunga nao kufanya uhalifu.
Hao ambao ulikuwa unafanya nao kazi wote wameshakufa isipokuwa umebakia wewe tu.
Wote wameshakufa. Lakini niliwahubiria, niliwaambia habari za Yesu.
Okay, tuendelee. Okay. Na wengine waliokoka.
Walikataa.
Okay. Baada ya hapo sasa
Basi kwa hiyo nikaendelea sasa, nikaona kumbe nauza vyombo hivi nini na mimi wakati nafanya biashara ya kuuza vyombo. Nanunua Kariakoo pale vikombe nini nilikuwa nauza. Baadaye nikaacha ndo nikaanza shughuli.
ilikuwaje sasa siku ya kwanza unaenda, yani tukio gani ambalo ulianza kulifanya siku ya kwanza?
Tukio la kwanza ilikuwa nani Ubungo. Kwenda kuvamia ile inaitwa Fatuma.
Okay.
Tukachukua, tunapiga jiwe tunaingia ndani, na huko nje tukachukua.
Jiwe.
Alafu tukio la pili ilikuwa karibu na nyumbani kwangu kabisa. Maana mimi nimelelewa na shemeji yangu. Kwa sababu shemeji yangu anamuita babangu mimi mjombake. Kwa hiyo Waluguru mtu na binamu sana wana. Kwa hiyo ilikuwa mimi ni kakangu binamu, lakini ndio dadangu ndio yupo ana miaka 86 yuko Keko. Ndio alionilea mimi. Kwa alinunua Manzese mwaka 58 shilingi 4. Mwaka 59 mwaka 60 tukahamia pale.
Okay.
Kwa hiyo pale nyumbani kulikuwa na duka pale karibu. Kwa hiyo tulivamia pale duka la Wazaramu. Sasa mzee alitoka. Umeona alikuwa anafanya kazi katika Standard. Alipotoka tu mzee nikajua akiniona tu atapiga kelele. Nikampelekea moto. Ikapita kichwani hapa, akadondoka chini. Kudondoka chini taulo lote kile kitu. Basi asubuhi nilipokuja kuleta vitu pale nikamwambia mzee huyu sio natoka. Maana wengine unaweza kukufananisha. Ndio maana naambia watu panapotokea tukio usitoke, wanaweza kukufananisha wanakuua. Hawezi kukuacha. Unajua yule tukimwacha atatoa ushahidi. Kababa sasa nikamwambia bwana, nikamwambia huyu sio natoka. Kwa hiyo ndio hivyo.
Hilo
Lakini pale nyumbani kwangu walikuwa hajui kama mimi mhalifu.
alikuwa hakuna ambaye alikuwa.
Walikuwa hajui kabisa, nilikuwa naheshimu sana pale nyumbani. Ndio maana naambia unapokuwa unafanya uhuni usifanyie uhuni unapoishi. Kwa sababu wale ndio wasaidizi wako kukusaidia. Hata siku moja nililewa mimi. Nililewa nikaja nikafanyia fujo wanawake wale. Wale wanawake wakataka kunifukuza. Mwizi mwizi, nilikwenda kuanguka pale karibu na nyumbani. Akasema huyu sio mwizi. Huyu mtoto wa mzee Alisetembo huyu Mbalala sio mwizi. Huyu mlevi sio mwizi. Sasa kama nyumbani pale ningekuwa na wauzi, sio angeniua.
Ni kweli. Na matukio mengine, ni tukio gani ambalo hautakuja kulisahau kwenye maisha yako?
Tukio lingine ambalo lilikuwa Kisutu. Ile nani posta ya zamani. Tulikwenda kwa Muhindi, sasa kuna kituo cha polisi.
Ilikuwa ni muda gani? Muda gani?
Hiyo sasa ni siku nyingi. Ilikuwa kama kwenye 74.
Ni mchana, usiku au asubuhi?
Na bali tunavamia mchana. Bunduki unavamia mchana sio usiku. Usiku kama nani tunapiga jiwe ile kama ile Fatuma. Baadaye Fatuma nikaacha mimi nikaa natumia silaha. Sasa unaenda unanyang'anya na. Sasa tulivyokwenda pale tulikuwa tuko ndani na kijana anaitwa Ngalima, mtu wa nyumbani. Sasa wakati tunatoka kumbe wenzetu wale baada ya kusikia, unajua Mchina inaweza kumtoka nini, ukipiga ile inaweza kafutuka ikapiga kelele. Sasa kajua muda tumepiga kwenda ndani. Kwa hiyo wenzetu wakatukimbia na gari. Kwa hiyo tulipotoka pale wakatuacha. Sasa kuna kituo cha polisi pale sasa hivi. Wakatuacha, kutuacha pale. Sasa watu wakaanza kupiga kelele. Unaona? Zamani pale palikuwa na uwanja, sasa majenga jenga palikuwa na uwanja. Sasa nikamwambia bwana watupie pesa au maskini, watupie hizo pesa hizo, wamwagie hizo pesa tuache. Sasa akaa na yumba. Kufika pale kumbe kuna si muhindi alikuwa juu kule akashusha na nile la sinki la kuweka maua lile likampalaza kichwani. Unajua pale pana shule panaitwa Mtendeni.
Okay.
Pale akayumba, kuyumba ile nikanyang'anya lile fuko la pesa. Alivyoondoka pale watu mimi nikasema nikajifanyia mwizi huyo mwizi huyo. Mimi nikamwacha pale. Nikaja hapa Kisutu hapa, sasa kuna soko hapa sasa hivi kuna msikiti pale. Nikachukua nikarudi nyumbani. Sema sasa mimi niko na tabia moja, hata kama mwenzangu ameuliwa, nampelekea pesa mkewe. Bwana mchango ni huu, wenzetu wametuacha, lakini jamaa sasa hivi utamkuta mochwari. Sisi hatuwezi kuja kwa sababu tukija hapa tutakamatwa. Tukio lingine lilikuwa Tabata Segerea. Mimi sikwenda huko. Nilikataa kwenda. Walienda mwanajeshi mmoja alikuwa anakaa nani Mabibo Farasi.
Okay.
Sasa nilipokwenda niliambiwa asiende. Lakini wakang'ania kwenda. Nikamwambia mimi nikawapa silaha, wakaenda kule. Walipokwenda kule mimi nilikuwa na nani, nilikuwa na submachine gani?
Ilikuwa ni silaha aina gani? Okay.
Tunaita mwanamke malaya, nilikuwa naita mwanamke malaya. Nilikuwa nazo zile, na za kivita nilikuwa nazo. Nilichukuaga mtambaa swala. Sasa wanajenga daraja la, sasa wamejenga daraja lile la Afrika Mashariki. Kwa tu tuko tunapita na mtumbwi. Unakwenda Balama kule unakuta nani Msumbiji kule utakuta wale linamu wako msituni, hata viatu na mimi nilikuwa napelekea fomu zile za nilikuwa napelekea mabuti nini. Alafu kuna kama unakumbuka kuna player zile unaweka nani sahani santuli zile, alafu unabani inadondosha 351 ile.
Msumbiji.
Alafu na radio ile bendi 4 national.
Nilikuwa nawapelekea kule mimi. Kwa wale walikuwa wananikusanyia silaha zile. Nilikuwa nakusanyia silaha basora nini, nilikuwa nakusanyia. Wengine nilikuwa nafuata, na ndio maana naambia watumishi, yani sisi tuliopewa karama ya kuomba tuombe sana. Kwa sababu silaha ziko nyingi sana Tanzania. Unajua Tanzania imekuwa kama kisiwa. Kwa mfano wale waasi wa Kongo wale 23 wakija hapa wanaingia na silaha. Wewe Burundi kule akigombana wanaingia na silaha. Kwa sababu kuna Katoni nilikuwa nakwenda mimi na Katavi kule kwenye kambi, nilikuwa napelekea kiroba cha sukari, nilikuwa napewa silaha.
Sawa sawa.
Kweli silaha ziko nyingi.
Sasa hilo tukio la Kisutu baada
Baada ya nini, tukio lingine lilikuwa hapa Nyerere, sasa hivi inaitwa Nyerere Road. Kiwanda cha Tanita, kiwanda cha Soksi.
Okay.
Kulikuwa na pale pale wanachukua nani pale. Hapa nani Balesa, naishwa miliki zamani. Sasa tulikwenda kule. Nilijifanya kama mtu wa benki. Tulipata pale na nini? Sasa unajua tamaa. Yule mtu tumwacha akae na mlinzi yule. Tulimweka akae na mlinzi na wengine wakawa washapokea mshahara. Tukaweka tukawalaza chini wale. Sasa akawa anachukua hela. Sasa mwenzake alivyoona vile sikaacha kwa mlinda yule mlinzi, kaja naye achukue hela. Yule mlinzi akatoka nje. Kutoka nje akapiga kelele hapo, jamani ndani kuna majambazi. Sasa sisi tuko ndani kule.
Hamjui chochote kinachoendelea.
Hamjui chochote, nikajifanya kwamba bwana tumekosea nani, cheki ile imekosewa kwa na nini, nikaonyesha silaha tukachukua. Tukalaza kule. Sasa wakati tunatoka tunakuta mlango umejifunga ule, nikaupiga nani, nikauvunja na nani na bunduki. Kuvunja tukakuta nje hamna mtu. Nikaona kuna nini? Nikaambia kulikuwa na ngazi, kachukua gari pale nikakuta watu wako nje. Hao. Dereva yule kijana mmoja anaitwa Teddy ameshafariki. Yani huyu alikuwa kafupi, yani mpaka tulikuwa na mkea mto, alikuwa kafupi. Naona gari iko mbele, yani gari. Basi mimi nikaamua kuchukua chekeche ile. Nikateka nikapeleka huku, nikapeleka chekeche huku, nikapeleka chekeche huku. Wale watu nani wale. Baada nikamwambia nikaweka ngazi, nikamwambia shuka, akashuka, nikamwambia nikaita gari kule. Gari yani baada ya kupiga mawe ibidi washangilie. Maana nilicheza kama Gleno Gema. Yani nilicheza kama Gleno, walishangilia kama Rambo.
Kama Rambo.
Maana yake alishika kiuno, mimi nikaa natembeza mashine. Tukatoka pale tukaja ndio Tanzania nini, tukapita ile Ilala tukaja na nini. Kwa mfano kwa Wahindi mimi sasa unajua mambo mengine unaweza ukazungumza ukawafundisha watu maathi, unaona. Kwa mfano kwa Wahindi mimi nilikuwa naita pesa, nilikuwa nakwenda peke yangu. Kuna mbinu nilikuwa natumia. Sasa unaweza ukaelezea hapa ikawa watu wengine wakachukulia ile kitu.
Ikawa balaa. Wakachukulia kama funzo, yani elimu.
Kama mafunzo. Unaona ile ongelea kumbe kwa sababu mimi hata pingu nilikuwa nafungua.
Pingu.
Pingu nilikuwa nafungua pingu. Mimi nilikuwa mtundu, nilikuwa nafunga pingu, nafungwa mkononi, nafungua kwenye mguu afu naunganishwa na mguu. Lakini nilikuwa nafungua. Nilikuwa natengeneza kamba, naingiza mle ile siku nani kuna nani na nasa ile navuta ile pingu inaachia.
Unajua
Yaani nilikuwa nafanya vitu vya ajabu mpaka safari nashangaa kipindi hiki kumbe Yesu aliniandaa mapema. Alikuwa ananihitaji. Umeona? Kwa mfano mimi nilikuwa na kesi. Wakati huo pale Kisutu makao ilikuwa Kisutu tatu Ntimiza alikuwa PP. Yule mama nataka siku moja nitembee nimtembelee yule mama yupo. Mzee Mtumbuka alikuwa hakimu. Robert zamani tunapata zamana. Kwa sababu jamaa kana jina langu la ujumbe nilikuwa natumia Asmani Ali. Sikuwa situmii Martin.
la ujambazi.
Nilikuwa natumia Asmani Ali. Yeye askofu nimepewa na mkuu wa gereza.
Okay. Na kwa kipindi hiko unafanya hizo shughuli hivi, kuna mke wako yoyote au mwanamke wako yoyote ambaye alikuwa anajua kuwa wewe ni jambazi, lakini
Kuna wanawake zangu walikuwa nakaa mimi walikuwa naelewa.
walikuwa wanajua kama wewe ni
Kwa sababu nimwambia kabisa kama silaha iko ndani kwamba nikija ukaona nina kundi la watu. Unajua wale detectives hawavai nguo, hawavai. Nikija ukiona nitazame usoni, ukiona nakata shingo ujue nina maadui, nina maaskari. Ukiona ninacheka ujue nina marafiki. Aliwahi kunisaidia.
Ilikuwaje?
Nilikamata nikamwambia nikaonyesha silaha. Umeona haya meno haya? Haya meno niling'olewa na ni Central.
Ah,
Si unajua ile mnaita BCBC ile price nini ile inaitwaje ile?
ndio hiyo apply.
Ile nani price Walining'oa hii.
Koleo hiyo.
Nionyeshe silaha iko wapi. Nikaona watakuja kunimaliza.
Kweli?
Basi walining'oa meno haya, meno walining'oa. Ndio nikamwambia twendeni. Kwa nilipofika tu alivyoona tu nikafanya hivi. Kajua kuna tatizo. Akamfunya mtoto. Alipomfunya mtoto, analia, mama mtoe mtoto. Mtoe mtoto mama, mbembeleze mtoto. Mama tunataka kusearch kama kuna vitu vyako vya siri. Akachukua ile bastola akaweka kwenye nani? Kwenye kitenga cha mtoto akatoka nayo nje. Sasa ungekuta kule na nilimwambia mimi nikikamatwa usije kituo cha polisi.
Sawa sawa.
Ukija hapo shauri lako.
Umekwisha.
Sababu hata bibi mkubwa kuna kuswani nikamatwa Magomeni alikuja.
Kwa hesabu fupi sasa. Kwa hesabu fupi wewe ulishawahi kwa sababu sasa hivi tunajua sasa hivi umeokoka, unampenda Yesu na yeah.
Nimeokoka niko na Yesu. Ndio maana natoa ushuhuda.
Kwa hesabu fupi, ulishawahi kuwatendea uhalifu au kutoa roho za watu kama wangapi?
Sasa hiyo siwezi kujua.
Hiyo huwezi kujua.
Lakini kwa sababu kama nakwambia leta hela unapiga kesi tufanyeje?
Sawa sawa.
Sasa mimi sio nimekuwa umejua mwenyewe kwa sababu nakwambia lete pesa. Wewe unapiga kelele.
Na ulikuwa ukigoma uangalii mara mbili.
Sasa nifanyeje? Sasa ukipiga kelele na mimi mwenzangu akifa nilikuwa simwachi. Kwa sababu ukimwacha wale askari najua huyu anatembea na nani. Nilikuwa nachukua ile maiti napeleka kwa sababu mochwari kule. Ndio maana hata nikupe siri moja. Nilivyokwenda kanipeka Malamba Tanga. Mimi Malamba nimepokea na beberu. Ndio maana naambia
Kwa mganga. Kwa mganga kienyeji.
mganga kienyeji. Beberu nimepokea pale beberu. Alikuwa kama nilivyo, kama mimi nilivyo hapa. Unaambia kama anasafiri, gari ikifika pale basi kama anasafiri mpaka yeye atoke. Akogea nini atoke ndio aende huko. Akiondoka hapo mbele gari haifiki.
Okay.
Kwa hivyo ndio kamba wewe una kesi. Sasa itabidi uende mochwari ukaniletee ulimi wa mtu aliyekufa tumboni. Yaani mwanamke aliyekufa na mimba mtoto ule ulimi nimpelekee kule.
Mtoto.
Wapi kamba nenda mochwari. Ndio maana naambia siku zote kwamba waganga ni wabaya. Yaani witch doctor ni wabaya kwa sababu je kipindi angeniambia mnarekodi au mrekodi?
Tunarekodi?
Sasa kipindi kile angeniambia
Okay.
nimtafute mwanamke mzima mwenye mimba nimuue nitoe mtoto nisingemuua.
Ungeweza kufanya.
Waganga ni wabaya. Sasa mambo yetu tunayaona hapa ni waganga kienyeji. Nimeenda mochwari kule kaniambia nikamwambia nataka nione. Akapasule mama, ukifa una thamani. Akatoa ulimi nikapeleka kule. Nikaenda mahakamani hakimu anafanya hivi. Bani nikamwambia umeachiwa. Tatutimizi alikuwa PP.
Sawa sawa.
Alafu nishafuata uchawi Kongo, Kalia.
Hebu tuelezee sasa ulivyoenda Kongo ilikuwaje?
Wakati unajua mimi nilikuwa naamini kwamba wizi ni mpango wa Mungu. Baadaye nikamwambia askofu, Mungu gani wewe unaiba? Wewe Mungu, wewe ni shetani. Mungu gani? Watu wakaniambia Mungu gani? Ndio maana unakamatwa kamatwa. Nani kule kuna bibi alikufa. Yaani kama unaona kile kilima, kile unakiona kule. Sasa yule bibi alikufa, alipoenda kumzika yule bibi akafufuka yule bibi. Akapiga chafu pale akageuka mzima.
Kongo.
Kongo kule. Akageuka mzima.
Hebu tuambie safari yako ya Kongo kufuata uchawi ilikuwaje?
Sasa baada jamaa, unajua Keko, mimi nikifika kule Keko nilikuwa yani sipendi mtu aonewe. Yaani nilikuwa na hiyo tabia. Unajua kuna wengine sio nataka kuwageuza hizo wanawake nini na nini. Mimi nilikuwa sipendi hicho kitu.
Sawa sawa.
Alafu sasa nilikuwa na mwili mdogo lakini nilikuwa yani na nguvu za ajabu sana. Nilikuwa hicho kitu sipendi. Sasa Ngoro ndo alikuwa nani mkuu wa gereza. Akaambia niteni huyo Asmani Ali askofu. Niteni Asmani Ali. Alivyoniita kule akaniambia wewe mbona rekodi yako inaonekana mbaya? Wewe jambazi mbona huku unakuwa? Nikamwambia sasa kama mimi ningekuwa mtemi, ningekuwa na nguvu, singepiga polisi nisije huku. Baadaye nikuja huku mimi ni mchumba tu. Kwa sasa kwa nini nifanye fujo? Wakati nyumba ya serikali kwa nini muonee mtu? Ndo akanipa sio namba 5 na nikapewa nyapala na nilikuwa na watu kutoka makani mimi tuko naandikisha pale wakija na viatu na nini naandikisha pale. Gire alikuwa nani class sergeant ndo nikakabidhiwa.
Okay.
Ndo akanipa jina la askofu, ndio jina la askofu limeanzia hapo.
Sawa sawa. Sasa hiyo safari ya Kongo.
Sasa safari ya Kongo kuna kama ninavyosaidia saidia mimi nisha kumsaidia mpaka mtoto nani captain Kanali. Mwanae nani alifanya fujo kule shuleni, kuja kule mimi nikamsaidia. Akamwambia askofu bwana mtoto nani askari mwenzetu. Alivurudi yule alikuwa Tabora, ikabidi arudishwe na helikopta. Alivurudishwa na helikopta. Yani alinisaidia, alikuwa ananiletea chakula mpaka nimeachiwa.
Sawa sawa.
Wema uozi. Sasa kule baada kanambia askofu, bwana wewe usitegemee hivi wewe. Twende kuna bibi moja alikufa kule, mganga mbaya, mganga huyo hatari sasa ukipigwa haingii. Nikamwambia sawa. Basi nikapanga wakati huo pale DDC nani pale DDC pale nani Kariakoo palikuwa na mkungu pale. Scandinavia ndio alikuwa na nani pale walikuwa nakatia tiketi pale. Kwa nikakata tiketi nikaamua kuondoka. Nikaenda mpaka nani Tunduma nikalala pale, nikaenda mpaka Sumbawanga nikalala Rose Guest House.
Mpaka Kongo.
Asubuhi nikachukua nani pick up mpaka na Manyere pale nikaingia Nkasi. Hiyo naacha Kilando kwa Agunya naenda Kilando. Pale unapanda nani mashua hizi. Nimekaa saa 11 kwenye mashua ndio nikaingia huko Kalemie. Nilivyoingia Kalemie pale kwa sababu si nimeelekezwa, nikachukua jamaa baskeli ameniambia 3000 kwa kipindi hicho 3000. Kwa hiyo nikaenda mpaka hapo kanambia, nikakuta sehemu tu wameweka kama mti mkubwa kama huu, wameweka nani magogo yale. Akaambia da, leo mbona hamna watu? Panakaga watu wengi sana hapa. Nikamwambia sijui. Akanambia sasa yote tutakayemuona hapa wewe ndio mwenyeji wako. Yote tukimuona nikaona jogoo anakuja, jogoo kaja, jogoo pale akawika kwa kule akanizunguka, nikajua kule Malamba silipokea Tanga, nimepokea na beberu, nikajua mwenyeji.
Hapo.
Basi nilivyomtangulia mpaka kufika pale nikakuta watu kibao, watu wamejaa namna hii. Akaambia umefika, karibu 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 hapa kwa bibi.
Mwanaluhali, karibu karibu. Kwa hiyo nikafika pale, akaja binti yani kavaa hapa tu, maziwa hapa. Maziwa yuko hivi kabisa, maziwa hivi kabisa kavaa hapa chini tu. Akamwambia huyo simwekee nani, mwekee kiti cha miguu mitatu ni chifu. Na kweli mimi nimepata jina la Martin, chifu wa Mgeta. Kaka bibi yangu alikuwa anaitwa Martin. Kwa sababu bibi yangu mimi baba alikuwa chifu. Kwa hiyo babu yangu mimi ni Mzee Kimanga, huyu ni Mtaita kihistoria, alioa Mluguru, Binti Mdugire. Binti Mdugire akazaa Mfaume ambaye baba babu yangu. Nani baba babu yangu. Sasa kwenda alifikia hatua kuoa akamwekeza kawe kwa kakake. Unajua nani Waluguru wanaoa mtu na binamu anaoana. Akaenda kuoa nani Binti Mdengo. Sasa Binti Mdengo na Martin Mdengo kwa wazangu walipozaliwa walifariki. Kwa nilipozaliwa mimi ndo akanipa jina la kakake Martin. Kwa hiyo mimi na jina la chifu.
Okay. Baada ya kufika hapo kwa mganga
But sasa nilipofika hapo kwa mganga nikapelekwa nyuma. TV mimi hii ndio maana nasema TV hii huu ni uchewi, wazungu wameboresha. Vitu vyote tunavyoona hivi ni ushirikina kwa wazungu wamefanya nini? Wameboresha. Umeona hiyo? Kwa hiyo nilipofika pale akaambia nikapelekwa nyuma kama unaona nyumba hii kama nyuma ile. Nikawekewa kitu kama nani kama chungu hivi. Nikawekewa kitu kama chungu kama beseni kidogo, kibeseni kidogo kama chungu kidogo kidogo. Nikawekewa maji pale. Akaniambia yule binti usitoe utazame hapa hapa usitoe. Nilivyotoa nikaona jamaa tuko gerezani ananielezea ile safari. Mpaka nakumbuka naenda Kariakoo kukata tiketi. Kumbe nilikuwa Kitonga kuna tairi mimi nililala kumbe. Mpaka nafika Iringa, nafika Mbeya, nafika Tunduma, mpaka nafika pale ambaye karibu umefika hapa. Tiba yako kesho.
Sasa.
Tiba yako kesho kuna kwa hiyo nikapelekwa polini kwenye msitu, kwenye makaburi ya kimila kule. Nilivyokuta nikakuta imechimba kama kaburi kabisa, imechimba kama kaburi kabisa, imechimba kama kaburi. Umeona, imechimba kama kaburi.
Kaburi.
Nikavuliwa nguo zote nikaingizwa mle ndani. Nikavikwa nguo nyeupe, nikavikwa mle ndani, nikafunikwa. Nimekaa siku 7, nachukua siku lakini sisikii njaa. Jamaa anakuja na
Na akili, una akili zako timamu kabisa?
jamaa anakuja ananichungulia, anaondoka. Jamaa anakuja ananichungulia mpaka siku ya 7 ndo wakaja wale. Wakaja mababu na mabibi wazee kabisa. Wengine miaka 90, 60, 70, wengine miaka 100. Wakaja pale walikuwa kama 20 hivi. Kwa hiyo mimi nimekaa, nimekesha kwenye kiti cha miguu mitatu. Huku akachimba sehemu kama anavyofanya kwenye shughuli. Wakachimba sehemu, wakaweka pipa, wakaweka kuni, wakawasha moto. Sawa.
Okay.
Kwa hiyo wakawa wananizunguka wale. Wakawa na uchi kabisa, wako uchi kabisa na mimi niko uchi. Wakawa wananizunguka pale, wakanizunguka pale tayari, wakaniambia nipande kwenye lile pipa wakati linachemka, wakaniwekea ngazi.
Pipa linachemka maji ya moto kabisa.
Nikasema sasa linachemka maji. Wakaniambia panda, nikamwambia sasa wewe panda.
Okay.
Nilipopanda ile pipa kuingia kwenye maji, nikakuta maji ya kawaida tu ya vuguvugu, sio ya moto kama nilivyotegemea. Wakaniambia zama, nikazama toka, nikatoka zama, nikazama toka, nikatoka zama, nikazama toka, nikatoka mara 7. Nikashuka pale. Kushuka pale nikakaa kwenye kiti. Sasa wakawa wananipiga na silaha, mwenye jiwe, alioshika jiwe, mwenye mshale, mwenye mkuki, mwenye panga, mwenye yani silaha zote zile wananipiga, lakini silaha zikawa zinazunguka, zile silaha zikawa zinazunguka zile.
Okay.
Mwenye gobole
Wanakupiga lakini hazikuumizi wala
azingi chote zinazunguka pale zote. Zikanizunguka pale tayari, wakaniambia ingia tena. Nikaingia nani pale. Nikaingia tena kwenye nani pale, nikarudi tena, wakachukua mambo yao wakanimwagia mwagia pale na nini. Waliponimwagia pale tayari, wakaambia ingia, nikaingia tena, akaambia haya, vaa nguo zako. Kavaa nguo zangu tayari. Nikarudi kule. Kurudi kule akaambia toa sadaka. Pale uambie unaambia toa sadaka. Nikatoa nilichokuwa nacho pale. Nilivyotoa pale akaambia kesho saa 6 unaondoka, unarudi nyumbani kwenu. Nikamwambia sawa. Basi saa 6 mchana.
Saa 6 mchana.
Nilipofika sasa akaambia fumba macho. Nimechuma kufumba macho nikajikuta nimeanguka Nkasi. Pale nilipopandia mashua pale ndio nimeanguka pale.
Yaani I see.
Yaani kama pale kama kule kwa nani kwenye mwembe pale. Kama mimi nimeangukia hapa. Nachika pale ndio wapiga kelele. Wanapiga kama nani? Wanaopiga nani? Wanaopiga nani? Wapiga debe. Sasa pale si ndio nilipopandia pale nikasikia sauti. Ndio hizi simu hizi. Ndio hizi simu hizi. Sasa hapo nilipo mimi na aliko huyu bibi ni kama hivi na tuseme kama hivi na Mwanza. Umbali wake.
Lakini ni umetumia muda wa sekunde.
Sekunde tu nimeanguka. Sikufumba macho kufungua ni tayari.
Yaani ukifumba tu ulivyofungua hivi.
Nilifungua tu nimedondoka pale.
Sasa
Nikasikia sauti ananiita. Askofu. Sasa weka mikono hivi, nikaweka mikono, nikaona kitu kimedondoka hapa kama yani kama nani, kama alage.
kama punje.
Unajua mpunje ya alage hivi. Lakini upande nyeusi, upande nyekundu. Yaani nyekundu afu kama jicho lilivyo. Akanambia hiyo ndio kinga yako. Hiyo ndio Kinga yako. Sehemu yote umekwenda, wenzao wamekuacha, wanataka kukuua. Inua ulimi uweke. Wanapiga hata kupiga, wanapiga kivuli, wanafikiri ndio wewe, kumbe wewe uko pembeni. Uko ndani. Sehemu yote utakufika, hata kama uko gerezani.
Kongo huko.
Unataka kutoka nje Kule sio mchezo.
Hatari.
Akanambia sasa ndani yake sasa masharti yake nisikie kitu chochote kinachoteleza. Yaani kwa mfano mlenda, nisishike mimi. Yaani chochote chenye utelezo nisiguse. Nikigusa ile nguvu itakuwa imetoweka.
Sasa hapo senyor
Umeona bwana?
mtihani huo.
Basi nikaanza kurudi. Yaani mimi kwenye gari nikaanza safari bure na kula bure na lala bure mpaka nimefika nyumbani.
Do. Na hiyo dawa ambayo alikupatia ilikusaidia kwenye shughuli zako?
Kuna wakati mmoja wenzangu alinikimbia. Natoka tu gari ishaondoka nikabaki peke yangu pale. Piga huyo, piga huyo, piga huyo, piga huyo. Mimi nilivyoweka, nilivyonyanyua ulimi nilivyoweka tu nikatoka. Nikatoka, wakana piga, mimi niko pembeni na watizama tu. Wanafikiri wananipiga mimi, kumbe wanapiga kivuli. Mimi niko pembeni. Wakapiga pale, wakasema kashakufa huyo, kashakufa, ndio ikaja gari. Kuja gari ya nani, ikaja defender pale, wakaambia basi, wakachukua wakaweka kwenye gari.
Wewe unaangalia tu.
Wakachukua. Mimi natazama tu, na mimi kwenye gari mimi nikapanda. Wanakwenda Muhimbili pale, akasema basi subirini tu nani hapo tumpeleke mochwari. Mimi ndo nikaamka pale. Walipoondoka polisi. Watu wakashangaa. Watu walikimbia Muhimbili. Hey, hey, hey. Mimi nikaondoka.
Ulifufuka.
Nilivyotoa ile nani ile punje. Watu wakaanza kukimbia pale. Uchawi upo lakini Yesu nambari moja.
Alifufuka.
Uchawi upo lakini Yesu ni nambari moja. Yesu ni mwanamume wa wanaume.
Amina.
Uchawi upo lakini Yesu sio mchezo.
Hiyo tutatengeneza content nyingine. So mchezo.
Nilikuwa natoka mimi Magomeni pale, nilikuwa nakuja pale Magomeni za pale kituo cha polisi kulikuwa na store ya bia, sehemu inaitwa wanaita pub. Nilikuwa nakwenda pale mimi. Nikiweka hapa natoka. Mnanikuta pale nimekaa, kumbe mimi sipo pale. Na wakati naondoka, nikishafika kule sina tu. Asmani Ali alikuwa hapa. Asubuhi anakuja kule. Asmani Ali askofu. Nipo hapa. We. Tena wewe tulikuwa kabla mimi nilikuwa na Doto. Sisi tuko mapacha. Wewe umemwona kula mimi Doto.
Lakini ni wewe.
Kumbe ni mimi.
Okay.
Yaani ushirikina upo lakini Yesu, yani Yesu ni nambari moja. Yaani mwamba mwamba.
I see.
Ndio maana Yesu aliniandaa. Umeona? Umeona kule mochwari kule. Sio kuharibu biashara za watu. Kule kuna kule nani bucha ile.
Okay.
Utakwenda kwa mganga na kwambia niletee maini.
Kivipi?
Utapata wapi? Utaenda kuchukua maiti ya watu. Kama vile nilivyokuambia nikachukua ulimi. Ningeupata wapi?
Na kwa kutokana na maagizo ya waganga ni vitu gani ambavyo ulivifanya ni vya ajabu ambavyo mtu mwingine akisikia lazima ashtuke, kama kuchukua ulimi
Sasa kama kuchukua kwenda kuchukua mapafu ya mwanadamu.
na kitu kingine?
Ndio maana mimi baada sasa nilikuwa nashuhudia mwenyewe. Sasa kufanywa nini? Nashuhudia mwenyewe kabisa kinavyofanyika pale.
Okay.
Ndio maana nikagundua kumbe mwanadamu alivyo ndani ya mwanadamu alivyo, kama unavyoona gari. Naona mzungu huenda alimpasua mwanadamu akamtenda ndo akatengeneza injini ya gari. Kichwa ndio injini, macho taa. Pua ya kuna ya akili namna ndio pua. Mdomo tenga kuingiza mafuta.
Okay.
Masikio saitimila, nyusi wipa. Uso ndio nini ile show ya mbele. Sawa. Kifua gearbox, mikono steering. Excel. Umeelewa? Kifua nimesema gearbox.
Gearbox.
Excel, shock up, tairi.
Shock up, miguu shock up,
Ndio shoti nani kiuno, Shock up sindana ni mafuta haya.
shock up. Magoti.
Magoti ndio shock up.
Miguu ndo matairi.
Ndio tairi, ndio tairi ile.
Dashboard.
Sikuna exhaust, si ndio mwili? Sikuna exhaust mle. Ndio makalio. Umeona ule moshi?
Wipers.
Umeona ule moshi ule? Moshi umeona ule moshi?
Yeah.
Unaotoka ule. Mwanadamu ndio mavi. So unafungua wawili kwenye gari. Ndio nozzle, ndio mkojo. Kwa hiyo unafungua wawili unamwaga nozzle, unamwaga mkojo, unamwaga wawili, mwanadamu ndio mkojo.
Sawa sawa. Sasa nataka uniorodheshe vitu kama vitatu vingapi ambavyo uliagizwa na waganga ambavyo sio vya kawaida kwa mtu mwingine kuvifanya. Yeah. Ili watu wajue kabisa kuwa waganga sio watu wazuri.
Kwa mfano kuna kipindi mwenzangu alikufia pale nani mtaa Mkruma. Walitaka kunyang'anywa pale, anaitwa King Mata, alifia pale. Si wale tuenda kwa mganga amesema tule yani tunywe damu ya mwanadamu kama yamini. Yaani kwenye tukio lote, kwenye tukio lote nitapoziwa kwenye tukio ni sifa peke yangu, inabidi niue watu pale alafu na mimi ndo nijiue. Kwa hiyo tulikula amini hiyo. Kwamba tukio lote mimi nitapozingirwa kwenye tukio pale, naua pale alafu na mimi nageuza najua mwenyewe. Kwa Tulikula damu, tulikunywa damu.
Tukio lingine
Vitu Ulimi sasa kule si nimefuata mochwari.
ya ulimi.
Ndio aliniambia mganga niende mochwari nikachukue ulimi wa mtoto aliyekufa tumboni. Sasa angeniambia je, angeniambia nimuue mwanamke mwenye mimba nisingemuua. Sasa ndio maana nakwambia waganga sio wazuri.
Na wewe ulishawahi kukaa na maiti hivi, kukabidhiwa maiti?
Nimelala nayo pale Vigwaza siku 3.
Kulala nayo vipi?
Si mwanamke nafanya nayo mapenzi. Nafanya nayo tendo la ndoa.
Maiti.
Nimekaa nayo Vigwaza pale mganga nimemtoa nani? Nimemtoa miono. Siku moja inaitwa Izazi. Ndio nilikomtoa.
Waganga sio watu wazuri.
Anaitwa Mzee Jahazi. Ameshafariki. Lakini nimeenda nimemhubiria habari za Yesu. Na anataka kunipa eneo nifanyie huduma. Sawa, ameniambia bwana, kwa sasa nilikuwa nakamata kwa macho. Unajua nilikuwa nakamata kwa macho. Na mtu ambaye alikuwa nani? Kuna mama mmoja alikuwa sergeant, yule mwana nimesahau jina yake, na huyo alikuwa nani? Afisa upelelezi wa Magomeni anaitwa Robert Manumba. Alikuwa DCI. Yule ndo alikuwa nani kamata sana. Umeelewa? Sasa ndio nani akaniambia bwana, ukitaka ukachukua mwanamke Muhimbili. Yaani ukifa una thamani. Unaweza ukaenda kule mochwari mtu akifa, lakini akipigwa sio nafikiri akafa, huwezi kubali kama amekufa. Nimekaa nimelala naye pale siku 3. Mganga anahangaika na nini pale, nimekumbatia maiti siku ya 3. Baadaye tukachinja jogoo. Kuchinja jogoo, nilipomkata jogoo yule nikamchinja tukamwacha. Akaenda akaenda usiona goo kama hili. Akaenda akapiga likapasuka. Akamegua upande. Alafu alivyolala moja lile bawa moja akaficha bawa moja akanambia bado, akanambia mambo yako bado. Na kwa siku hiyo mimi narudi nikakamata siku hiyo. Nilipokamatwa baadaye nikatoka, kaenda kaambia si nilikwambia. Kwa nikaenda kule nikapandishwa kwenye mti. Nimechinjwa mbuzi kwenye mti kama huu. Juu kule mbuzi alichinjwa juu. Kwa sababu amesema kwamba huyu ni asili ya chifu. Na hata alivyokwenda kwa huyo mganga, kitu nilichofika pale nimekuta watu wengi, yani watu wengi kutoka Kenya, wapi wapi, kutoka pale wameweka mahema, wameweka nani pale magari nini na nini. Sasa nilipofika mimi tu akarudi pale. Akaambia kuna mtu amekuja kwenye eneo langu. Huyu mtu sio wa kawaida, naomba asimame. Watu kwa tunatazama na maana mimi ni mtu wa kawaida. Nasema hivi, kuna mtu nimeambia, niko shambani huko, nimeambia kwamba kuna mtu mgeni kaja kwenye eneo langu. Huyu mtu sio kawaida, naomba asimame. Tukatazamana hivi. Naongea mara ya tatu. Mimi nikasema njoo. Ni wewe hapa njoo. Watu wakashangaa, ah, mbona mtu wa kawaida? Nikaingia ndani, nikamwambia unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Martin Filipo Mfaume Kimanga. Aya, huyo Kimanga rafiki wa baba yangu. Kumbe yule yani anaitwa Mzee Jahazi. Walivyokwenda vita ya pili, walivyorudi pale ndio wakagana jamaa. Akasema wewe ndugu yangu bwana. Akaambia yeye, akasema basi tafuteni beberu. Akaambia tafuteni beberu haraka sana. Tafuta beberu, akapandishwa juu ya mti, akapandishwa juu ya mti. Nikachukua beberu nikachinjiwa kule juu ya mti yule beberu. Alafu nikashuka nikawekea, akapiga jiwe, yani jiwe bonge la jiwe. Nikapiga jiwe, ile jiwe likanyanyuka. Akaambia kaa, nikamwambia
Linaelea juu lina hang.
Nikakaa ile jiwe mpaka usio na wasiwasi. Nilipigwa chale 600. Siku kwanza nikapigwa chale 100, nilipigwa chale 200. Kwa sababu mara ya kwanza, siku ya pili nikapigwa chale 400, chale 600 nilipigwa.
Sasa huo ni ufupi wa mambo ambayo ulishapitia, ulishafanya.
Si mambo ya ushirikina yako mengi.
Kuna najua yako mengi sana. Na ilikuwaje sasa wewe ukabadilisha mawazo ya kufanya yote ukaamua sasa kumrudia Mungu?
Sasa mimi sio mimi, ina maana nilifika kwenye matatizo. Yaani nilifika kwenye kuna nani mwanamke nilikuwa natembea naye. Sasa kutembea naye yule mwanamke, kwa sababu kwanza baada ya kutoka hata huyo nani Edward Balongo nilikaa naye Ukonga mwaka 74, mwaka 84 wakati Nyerere alikuwa anakamata nani wale uhujumu uchumi. Nimekaa nao, mimi nilikuwa nawapa kule, nilikuwa napangisha kule Ukonga kule. Kwa sababu mimi nilichagua baada, kwa sababu tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 81 nitosha watu 32. Nimetosha kule Ukonga. Nilivyotosha ripoti ilivyorudi, askari wanne wakapunguzwa cheo. Askari wanne wakafukuzwa, ndio askari wanne wakaweka kizuizini. Nikataka kuwekea sumu kule, wakapelekwa nani? Wakapelekwa mali ya Shinyanga. Umeona hiyo? Sasa niliporudi kule, huyo mkuu wa gereza alivyokuja, anaitwa Msigwa. Akanitazama akasema, huyu mtu mbona? Kwa sababu kule nilikuwa najifanya kama chizi. Sasa mimi sina ndugu nini, mangine anatembea kama chizi huyo. Akaambia nitieni huyo askofu. Nikaitwa paka sasa, wewe unajiita mbona wewe una kitu unajifanya chinga mbea? Mimi sina ndugu. Tazama hata kwenye faili yangu mkuu, kuna nani ananitembelea hapa? Mimi sina ndugu. Sasa nisipojifanya chizi, mimi siwezi kusaidiwa. Kwa hiyo najifanya hivi kusudi nipate kusaidiwa. Akasema sawa. Unaona? Akanipeleka hawa nani hawa? Hawa kina Popo nimekaa nao mimi. Wakati walivyokamatwa nani ile nani walivyotaka nani Mambo ya nimekaa nao nani, walikuwa nani staff na mimi nimekaa pale staff na Popo na Martin Galomba alikuwa nani wa basi. Sasa ni baadaye akaniita akaniambia, sikiliza, kuanzia leo nakuchagua unakuwa katibu wa wazuiwa wote, unakuwa katibu.
Ilikuwaje sasa?
Kwa hiyo pale mimi nikapewa ukatibu. Kwa hiyo mpaka maaskari kuna kipindi walikuwa wanakwenda kula chakula kule tunakopikiwa, nilikuwa naenda na ripoti kule, wakazuiliwa kwamba msifanye hicho kitu.
Sasa ni kitu gani ambacho kilikusukuma wewe
Sasa baada ya kutembea, baada ya kurudi sasa, mimi baada ya kukaa hata siku moja Balongo kama yuko atakumbuka, baada alivyoletwa pale, kwa sababu mimi nilikuwa napokea wageni kina Rashidi Mwarabu kina nani, yaani wageni wakija kule Wahindi mimi nilikuwa nawapokea, nilikuwa nawapangisha kule nini, wananisaidia. Kwa hiyo nimetoka na nguo nyingi, nimetoka na hela, wakawa wananiachia wakitoka pale. Sasa nifikia hatua, kuna mamangu alikufa 73, baba alikufa 76. Sasa mama alikuwa anakuja, yaani ikifika usiku kama nauma, mama ni mkubwa akawa anakuja kabisa. Kumbe ndio nikajua kumbe nafsi ya mwanadamu haifi. Mwanadamu ana vitu vitatu, una mwili yani jengo, una pumzi yani uhai, alafu na nafsi ndani ya mwanadamu, ndio uelewa. Kwa akawa anakuja mpaka ndani mle. Nikaa naweseka, wenzangu wanashangaa. Maana si nilikuwa nani? Na katibu wanashangaa pale. Ah, huyu vipi leo huyu? Baadaye anaondoka. Anambia twende, nikamwambia sasa mama nitatokaje wakati niko ndani? Twende. Sasa wakati anatoka na mimi natoka pale. Kwenye nani? Kwenye geti pale namtazama anavuka, kwa sababu kule Ukonga kuna uwanja. Anavuka na kwenda paka geti. Akishafika geti pale anageuka. Anakuwa anamuona mtu mweupe amevaa mkanda mwekundu, alafu anageuka kwa na ndevu nyingi. Anaambia askofu, ukitoka ukirudia wizi utakufa.
anakuambia
Akaondoka, akaja tena mara ya pili, mara ya tatu. Kwa hiyo nikajisikia siku moja nimekaa hivi dada yangu kanikuta vipi? Maana alikuwa anapenda sana mazoezi, nikamwambia mimi gereza sikujengiwa mimi. Hata waliojenga ile gereza hawapo hapa. Kwa hiyo naona sasa kwa sababu hakuna chochote nilichofanikiwa. Sasa mimi naona nataka yani kitu naona kama najikuta kama nahukumiwa. Sasa basi ukitoka mimi na shamba Bungu. Ukitoka nitafute mimi ukawe mlinzi kwenye shamba langu. Nikamwambia sawa, nitashukuru. Kwa sababu usio na wasiwasi. Kweli nitia moyo sana. Basi baada ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 84, Nyerere aliwaita, baba wa taifa aliwaita mahakimu, mawakili, wanasheria waliwaita Arusha. Umeona? Kwa hiyo Arusha akawa anazungumzia habari ya makaburi ya South Africa. Anasema tuwezi kuzungumza makaburi wakati si makaburi wa ndani, kwa sababu kuna watu sasa wako ndani, inatakiwa wale watu wapelekwe mahakamani. Kwa hiyo tunatumia kifungu cha mwaka 62 cha mambo ya siasa. Kwa hiyo tumetumia kwenye serikali kuwaweka watu, lakini ni kosa. Inatakiwa wale wafanye nini? Kwa hiyo hatuwezi kusema ukaburu wa, tunasema makaburi wakati na sisi tuna ukaburu wa ndani. Na niwaambie wenzangu jamani, tusikilize hiyo hotuba. Kwa sababu kuna radio kule, nikamwambia tusikilize. Umalize hotuba nikaanza kuruka ruka vile ambaye tunaachiwa vipi? Katiba inabadilishwa. Kwa hiyo tutaachiwa. Na kweli tarehe 31 watu wakaanza kuachiwa.
Tarehe 31 mwezi wa
Mwezi wa 5 watu wakaanza kuachiwa.
5 mwaka 80 ngapi?
Mwaka 84 mimi nimeachiwa tarehe 1 mwezi wa 7.
80.
Sasa ndio nikaachiwa mimi. Ndio tukaachiwa sisi.
Baada ya hapo kipi
Kuna wengine wakawa wanaachiwa kwa sababu alikuwa na kesi, wakawa sasa mimi nilikuwa sina kesi. Baada hapo sasa mimi nikaamua kufanya utapeli kwa sababu nilikaa na Mjerumani mmoja alikuwa Kilimanjaro Hotel, alikuwa engineer anaitwa Tom. Thompson alikuwa Kilimanjaro Hotel, alikuwa engineer. Akanifundisha kutengeneza Red Mercury fake. Red Mercury. Red Mercury. Kumbe Red Mercury ile ziko fake. Kwa akanielekeza jinsi utengenezaji wake. Kwa hiyo nilivyotoka mimi ndio nikanunua main leaf ya Scania. Yes, unajua main leaf ya nyuma ile nikana kata kile kichwa kile. Nanunua kuna mafuta fulani yalikuwa yanatokea Kenya. Ya mafuta ya kupaka yale ya mgando yale. Ukitoa ile mafuta chupa ile inakuwa kama kioo. Kwa hiyo nilikuwa natia rangi nyekundu. Alafu nachukua ile nani ile naingiza mle. Alafu nachukua plastiki nafunga juu, alafu nafunga juu. Alafu naweka lebo. Red Mercury kilo 2. Gramu 2000 kilo 2. Made in from German, manufactured German. Alafu naandika pale kwamba hii yani isifunguliwe kwenye joto kwa sababu hii ni moto. Kwa hiyo nataka ifunguliwe kwenye ubaridi. Kwa hiyo nikaweka kama mikwala hii. Kwa hiyo ndio nikaanza kufanya hiyo shughuli Mbeya, wapi mpaka nani Tunduma pale, tunafanya hivyo na nini.
na ilikuingizia pesa sana.
Nauza Red Mercury, ukienda kule unafungua unakuta rangi. Rangi na nini, nikaja na nini pale. Mwisho sana matokeo yake ndio nikawa na huyo mama mtoto wangu. Basi katika kutembea tembea Wakati tumeacha mtoto wa kike. Kwa kutembea tulifika Dodoma. Dodoma tukafanya kazi pale. Kufanya kazi Dodoma pale ikasanuka ile kazi. Tukachukua gari. Kwa sababu mimi uzuri wa kipindi kile nilikuwa natembea mimi huwa wananifahamu fahamu. Tukaenda Kondoa. Kondoa tukafikia Ujani Mwema. Tukapele Kondoa ilikuwa pale nikakata tukaenda Babati. Babati tulifanya kazi pale, tulifanya kazi moja safi sana. Sasa pale kazi kabumbuka wakati tunatafutwa. Nikamwambia yule dada, nikamwambia yule binti, nikamwambia bwana yule dada ambaye alikuwa ananiambia sasa hela hii hapa. Ukiona mimi nakamatwa wewe uondoke. Sawa sawa. Nikamwambia sasa sikiliza. Kuna gari inatoka inaitwa ni Tigana ya Msomali mmoja alikuwa polisi, baadaye akanunua mabasi mawili. Yakawa kutoka ndani Arusha, ilikuwa Singida. Sasa ukiona ile gari, dereva alimwambia bwana askofu yuko pale kabla hujafika Babati kuna sehemu inaitwa Minjingu. Pana nani pale, pana hatua pale. Kwa hiyo nikaa pale polini pale. Kaja pale akapiga hodi nikatoka, tukafika Arusha. Arusha tukakaa pale tukapiga kazi.
Sasa
Kazi ikasanuka tukamia Moshi. Niko na jamaa zangu wale. Tukamia Moshi. Kuna Chavo Sikitia, kuna guest moja alikuwa nani tukafikia kule nani Pasua. Tulifika kule Pasua. Sasa kuna jamaa alikuwa anaitwa Hosea, alikuwa afisa upelelezi. Kwa hiyo pale alikuwa ananifahamu. Alikuwa maisha afisa upelelezi. Sasa dadake nilivyosikia yuko kule, dadake nikanatembea naye anaitwa Sikitu. Nilikuwa natembea naye. Mpaka ilifanywa sherehe mamake, nikanua mbuzi, kanua nini. Sasa siku moja yuko pale Chavo Sikitia pale niko akaniona mimi natoka asubuhi. Mimi napenda sasa kuvaa vizuri suti nini. Akamba bwana, akamwambia bwana afahamu kuna jambazi hapa yuko hapa rafiki yangu. Yani jambazi huyu, yani huyu akikamatwa mimi napata cheo. Sasa yule mwanamke akawa anasikia.
yeah, okay.
Akawa anasikia. Sasa nivudi kanambia askofu, wewe bado ujambazi unafanya. Nilikuwa na silaha lakini sasa ile na kibali feki. Na kibali lakini feki. Aka bado ujambazi unafanya. Kwa nini? Nikamwambia kuna askari hapa. Watakuja leo saa 2 hapa. Kashakuona hapa. Nikamwambia sawa, hamna tatizo. Na kweli alikuja saa 2, yule dada akapita, dada unaitwa? Akamwambia tuitie. Kuniita pale, askofu mpaka huku. Nikamwambia bwana mimi nimeshaacha ujambazi. Mimi sasa hivi nani? Kikosi cha mwalimu. Tunakumbuka mwalimu alizungumza kwa matapeli alivyokwenda kule akasema wewe unajifanyia una dhahabu una nini? Mbona tumeletwa nani? Tumeletewa sema ukiingia mlango wa nyuma utakutana na vijana wangu. Ukitaka upate kwa lali uingie mlango wa mbele. Kwa hiyo nilifanya kikosi cha mwalimu. Amba nini? Nikamwambia mimi sasa hivi bwana mimi nimeacha ujambazi. Sasa mimi nafanya. Akaambia sawa. Basi tukakaa pale nikanulia bia na nini. Kaambia unajitetea. Nikamwambia usiku yule mwanamke akaambia bwana ukikamatwa mimi nitaolewa na mtu yote. Mimi nakupenda kwanza huna chochote. Na kule babake alikuwa migration officer. Nikamwambia kwanza babangu mimi hakutaki.
Huduma ya kiroho ulianza kufanya lini?
Baada ya kuokoka sasa nakuja ni historia.
Tunaifupisha kidogo.
Unaona sasa ndio hiyo sasa. Ndio chanzo chake. Akanambia yani usiku ile kaa gomvi kubwa sina nini. Nikalala mimi. Nikaamka usiku kama naota kama mwanamke. Nikamtoa mwanamke, nikaona kama malaika. Nikacheka kwenye kioo nikajikuta mimi yani madevu haya kama nyani. Kama ngede kala. Sasa ikaondoka mimi nitapata. Akashtuka vipi sasa? Akamwambia mimi nakupenda, siwezi kukuacha. Basi kabidi niwaambie wenzangu jamani mimi na shughuli naacha. Kwa Singida. Kaambia shughuli naacha. Kabidi basi mimi tukaondoka pale. Inafuata mwanamke ambia msiniingilie bwana. Tukafika ilikuwa tarehe 5, ilikuwa tarehe 5 mwezi, ilikuwa kama mwezi wa 10 hivi. Mwaka 88. Tulivyotoka Arusha tunataka kupanda basi kwenda Singida. Siku ya pili ilikuwa tarehe 6 hiyo. Akawa ndio mimba ya mtoto wangu ambaye anaitwa Yoel. Akawa na kichefuchefu, kwa hiyo tukakosa nafasi. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa natembea na dhahabu. Maana sikio nilitoboa. Nimekasa nilisole mara tatu. Huwezi kusolea meli mpaka utoboe sikio. Sasa mimi nimeshasolea mara tatu.
Ulisoe.
So ya kwanza nimerudia South Africa. Ndio maana nimekaa pale miezi mitatu nikarudishwa hapa nikakimbia. Wenzangu wakakamatwa, walikuwa wanapelekwa na ni Waswahili. Nyingine nani Brunei, nani Singapore, nikarudishwa hapa.
Okay.
Basi ingine nani pale kabla nani pale feri pale kuna nani kule mbele. Tukafika labda imefika kumbe nani tu wewe nani tu. Tukarudishwa.
Kajua umefika.
Basi
Huduma ndio hivyo ulianza kufanya mwaka gani?
sasa nisikilize, tukaanza kule kabidi twende Singida. Kwenda Singida akaambia una mamangu mkali. Akikuona wewe unaweza nani, kwa hiyo nikaa najificha mimi. Baadaye sasa ikabidi mimi nikampenda yule mwanamke, kabidi nije kwa mzazi wake ili tufanye maelewano ili nifanye nini, niishi naye. Yule mzee akakubali. Shemeji yangu marehemu shemeji yangu ambaye anaendelea, tukapeleka pesa. Kupeleka pesa watu, kuna mtu aliniona pale.
Akaniambia wewe mzee, huyu ni jambazi, uuaji, yani huyu chizi anaweza kukuata wewe. Yaani hapo umeingiza simba kwenye mji wako. Kwa yule mzee akawa ajibu. Kwa nikamfuata mwenzangu kule, kuja pale kawa yule mzee hataki. Kwa hiyo nilichanganyikiwa. Yaani kama nimechanganyika kabisa, nimechanganyika kabisa. Yaani nataka kufanya mauaji ya ajabu sana. Baadaye sasa wakati nataka kwenda kuchukua silaha nani Tegeta.
Silaha zako ulikuwa unafichaga wapi?
Sasa kuna sehemu kuna jamaa wangu ambaye alikuwa ananipa. Sasa wakati nakwenda pale Mwenge naitwa. Ile askofu, askofu, askofu nikaita. Askofu mara pili, askofu mara tatu. Mbona anaita tu ambaye wewe huyo pepo, achana naye wewe. Rudi nyumbani. Si nini? Utamua yule mwanamke. Maana babake sataki niende kule. Utamua yule mwanamke. Alafu ujue tumboni atakuwa nani, atakusaidia nani? Rudi. Nikarudi. Kurudi pale nyumbani akaniambia sasa sikiliza, kamchukue yule mwanamke. Mje hapa mchukue vidongo ule naye ale mfe. Nikafuata bibi yake amefariki, bibi amefariki. Nikamwambia kakuta pale anakoa, twende hospitali. Akamwambia bibi, sasa mimi siwezi kumwacha mjukuu wangu, twende wote. Kwa tukaenda nani Uzuri. Kwenda Uzuri pale tukaambiwaje tununue biskuti. Umeona muujiza huo? Tununue biskuti tumpe. Kurudi pale nikakataa, nikamwambia huyu hawezi kuondoka hapa. Mimi nitakuwa naye. Lengo pale kufanya nini? Ili aondoke wale na nini? Walipoondoka pale nataka kuondoka nikasikia sauti tena. Kwenda kuchukua vidonge. Baadaye nikaona nimpeleke nyumbani. Nikampeleka nyumbani Morogoro. Nikampeleka nyumbani kule nikamwacha kaa namhudumia kule, nikamwacha kule namhudumia mpaka babake alivyokuwa anapiga kelele nimrudishe, nikamrudisha hapa. Sasa nikaa kama nimechanganyikiwa. Ndio baadaye sasa nikamwambia mdogo wangu mchungaji, nafikiri nitakupa namba yake mtampigia simu. Mdogo wangu alikuwa mchungaji, yule alikuwa anaitwa Thomas, anaitwa Mizambwa. Aisha kuniambia habari ya wokovu, nikataa, nilimpiga kisu. Wewe bwege nini? Wewe unaenda unaniambia habari za Yesu, Yesu nani? Nikataka kumuua. Lakini akataka polisi ambaye mpaka akasema wewe, mimi kakangu ananipenda. Nagombana na ile nafsi, ndio maana naambia watu, pambana na nafsi ya ndugu yako, usipambane na ndugu yako. Sasa siku nilivyokwenda pale akashangaa. Nikamwambia naomba mnipeleke kule mnakosali. Wakati wanasali Mblati. Naomba nipeleke kule mnako nani mnakoabudu kule. Hakuamini na mkewe, hakuamini. Wameshaachana ameoa mwingine. Hakuamini. Baadaye akaambia bado tunatoka kule saa 10. Kwa kweli kana yani nimelala kuja kuamka saa 9 na saa 9:15. Kuja kuoga nini? Wakajua huyu tayari. Nikaenda kanisani kule. Alikuwa tu mchungaji Lwendo, ameshafariki mkewe yupo. Nilipofika pale mimi wakawa wanaimba. Sasa mimi nikaa nashangaa, hawa wana raha gani hawa? Basi baadaye wakaniambia njoo, nikamwambia mimi nina shida. Nikinywa pombe inakuwa chizi, nafanya hivi nini. Nishie kuvua nguo Friends Corner uchi. Sasa nataka mniombee. Wakaambia tumpokee Yesu bwana. Nikamwambia sio kwa imani. Nikamwambia sawa. Wakaambia piga magoti, kapiga magoti, kaongoza sala ya toba. Bwana Yesu umeniokoa. Bwana hivi nini mimi nilikuwa na nini, natubu dhambi zangu zote nilizozifanya, najua nisizojua, naomba unisamehe maovu yangu yote. Kuanzia leo naomba unikomboe, utakuwa niwe wako maisha yangu yote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina kwenye kitabu cha uzima. Basi baada ya kunena pale, walivyoniombea pale, mimi nikaanguka, nikatapika. Yaani nitapika matapishi, nzi walikuja wachooni. Nafikiri na nyama za watu nilikuwa naza kula, maini nilikuwa nakula, mapapu.
Ulikuwa unakula nyama za watu?
Sasa si waganga. Kinga.
Unakula vitu gani kama maini?
Maini, bandam nani, hizi figo hizi mnaita figo nini?
Kidney.
Mapafu nini, utumbo. Kuna mganga mmoja alisema nipate nani kibofu cha uzazi wa mwanamke. Lakini niko nakwenda kule Muhimbili, mochwari kule. Kuna mwingine nipeleke macho, nipeleke ulimi, nipeleke ubongo. Uti nani, uti wa haja kubwa. Nani uke, ziwa la mwanamke, nani makende, nani.
Si.
Kule biashara.
Na tangu
Unaona basi sasa baadaye hivyo sasa ndo wakaniambia sasa, wakanipa Biblia. Ukiona chochote sema Yesu umeniokoa. Useme Yesu. Wakati narudi pale nani Blood pale sasa hivi wamejenga nani wa mpira pale. So wamejenga nani pale? Wamejenga fence ya mpira pale. Wakati pale kwenye shedi kulikuwa na mwembe, kulikuwa na kinyozi. Sasa nikaanguka. Yaani kisukusuku nikaanguka namna hii. Nilivyoanguka namna hii, Biblia iko mbele, nikakaa hivi. Nikasikia sauti, wewe utokokaje hujakufa wewe? Wanakudanganya hao. Si nini? Unaona wenzao wanacheza wale. Si na nini? Wewe hujafanya jambo lolote la maana. Lolote umechezea chezea. Fanya mambo, ujenge nyumba nzuri, magari mazuri, afu na nini? Wanakudanganya nini? Na mimi nikanaitika kweli. Kweli. Baadaye nikasikia sauti. Si walikwambia?
ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa 89 tarehe 1 mwezi wa kwanza.
Unakumbuka mwaka gani? Unakumbuka mwaka 89.
Tarehe 1 mwezi wa kwanza.
Nikasikia sauti kwamba sio amekwambia kwamba sema Yesu ameniokoa. Niliposema Yesu ameniokoa nikapata nguvu. Sasa jamaa wakawa anashindwa kuja pale kufika mimi na kifafa. Si unajua watu wanajua kwamba mtu mwenye kifafa kijamba, kifafa kinaambukiza. Kwa hiyo akawa anashangaa pale. Kwa hiyo nikaamka nikachukua Biblia, nikafika akanisemesha, wewe vipi? Unaumwa? Nikamwambia Yesu vipi? Nikamwambia niona kizunguzungu tu. Sikuwa nikamwambia sina kifafa. Sasa hilo jina la Yesu lilikuwa sasa Yesu ameniokoa, Yesu ameniokoa, Yesu ameniokoa, Yesu ameniokoa.
Na ndio maana hata siku ya kwanza tulipokutana unaongea na Abdalla unamwambia sema Yesu umeniokoa.
Yesu. Sasa Yesu ameniokoa, hiyo ndio nikawa nashuhudia watu, wewe jambazi wewe. Mpaka watu walikuwa mpaka kwa mchungaji kule, kwamba wewe mnamjua huyu jambazi, huyu anataka afuatie hela hapa, anataka kuja kuchukua pesa hapa. Akamwambia tunajua kwamba Yesu ameokoa.
Sasa tangu umpokee Yesu ubadilike uwe mtu mwema sasa, ni vitu gani ulishawahi kuvifanya vikasaidia watu? Kama kwa kuombea mtu alikuwa anaumwa
Kwa mfano mimi ndio huduma yangu. Nafikiri nimekuonyesheni ile nani? Ile huduma yangu, ile nembo ya huduma yangu. Mimi ni mtu wa maombi. Nafanya watu wengi maombi. Sasa baadaye kuna mtumishi anaitwa Temba. Nitakupeni namba yake mtampigia, anaitwa Alphonse Temba. Huyu alikuwa Botswana, ni Mchaga lakini alikuwa Botswana. Sasa siku moja alipolala aliona kwamba aje Tanzania kuna mtu atafanya naye huduma. Alionyeshwa. Hatujuani kabisa, lakini alionyeshwa na sura yangu mimi kwamba huyu ndio utafanya naye huduma. Sasa alivyokuja alikuwa anakaa nani hapa maziwa hapa Ubungo maziwa. Huduma alikuwa anafanyia kwa nani Alice kule nani Alice kule nani university kule kuna nani Alice. Kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Mama Nyerere, alikuwa na baba yule mama alisimamisha baa kwa pale jamaa kwa jamaa alimfanyia maombi akapona akamtengenezea pale. Kwa hiyo nikasikia siku moja mimi hao watumishi wanavyotoa nani mihadhara kwenye redio mimi wanasikiliza. Nikasema kama wana macho ya kiroho mimi watanigundua hawa. Sasa nilivyomsikiliza nikaona ananigusa mimi. Umeona, nikaona kama ananigusa. Umeelewa hiyo? Kwamba kuna mtu anataka huduma lakini inamkwaza sana huduma. Naomba huyu mtu anione. Naomba anione. Sasa kati nataka kutoka nje nataka nani kuandika namba, nikakuta imekwisha ile. Lakini akarudia tena. Unajua mimi nikirudia kitu mara tatu huwa hakifutiki. Siku ya pili kuna mtoto mmoja, kuna binti wangu wa Yali, alikuwa hapa nani Darajani Manzese, alikuwa na duka anaitwa Neema. Alipokuwa na duka pale alikuwa kuna mambo mengine nilikuwa namsaidia saidia. Sasa nikaenda pale wakati simu yangu ilipotea. Sasa baba umeota nini? Nikasema nimeota kuna mtu kwamba nitafanya naye huduma kama amenigusa kabisa huyu mtu. Akamwambia sasa yuko survey chuo kikuu kule ardhi. Akaambia sasa namba yake akampiga simu. Sasa panda basi uje nini? Sasa mimi sikujua kumbe nimepanda ifikia huku. Kaamba panda basi mpaka ushuke ardhi hapo. Kama unakwenda nani nini wanaita nini pale? Mlimani City. Sasa unashuka pale na nini? Unakwenda kule. Basi nikashuka nikakuta na watu kama 10. Mimi nikaenda kwenye huduma, mimi napenda kukaa nyuma nyuma sana. Nilipokaa nyuma pale kuna dada moja kutoka Zanzibar akamwombea pale akatapika nyoka. Unaona? Mimi nikaa natazama. Baadaye akanitazama akaniambia njoo. Akaniita pale. Akanitazama hivi na mimi nikamtazama akasema ndio wewe. Hebu nisubiri pale. Nikamsubiri pale, baadaye akaniita. Akasema mzee, unajua pale nilikuwa nakushangaa wakati mimi niko Botswana nimeonyeshwa mtu akufanya naye huduma. Sasa ulivyokuja pale nikamwambia ndio wewe, nikamwambia na mimi ile kazi ulikuwa unatafuta nimeipata. Sasa tukaanza kazi pale. Kwa kweli ilitokea muujiza. Palijaa watu, maana alikuwa na viti kama 61. Mpaka tuliazima viti pale. Lakini kuna wenzake walikuwa wanakuja kutaka, unajua kuna wengine anafanya mchungaji kumbe anakuja kuharibu huduma. Umeona? Sasa nilivyoona pale baada ya ile na nini, mimi nilivyoona elewi nikaamua kumwachia huduma pale. Ikafika akamia Kibangu. Kibangu kule kaona kwenda jeshini. Tukakaa pale Kibangu ilikuwa baa. Tukakaa Kibangu akaja mtu mwingine. Sasa ameshakufa. Kaja mwingine nikamwambia bwana, nikamwambia Temba huyu anakuja kuharibu huduma, mbona uelewi? Mzee hawa wachungaji wenzangu nini na nini. Nikamwachia huduma. Kumwachia huduma kweli huduma ikatawanyika tena. Akashaanza radio nani Moshi. Ameshaanza radio. Unaona? Sasa kipindi hicho watu tunakutana tunaongea. Hata juzi nilikuwa naye. Nilikuwa namwambia Temba nunua viwanja, nunua ardhi, ardhi ni mali, unavyonunua ardhi. Amenunua ardhi. Anaweka karibu 100 hivi. Lakini lengo la kununua ardhi ili tuje kufanya nini? Huduma. Umeona? Sasa hivi imegeuka ile imekuwa kama nani sasa kwake. Watu wanauza, unajua huduma unavyonunua leo unavouza kesho. Umeona?
Lakini yupo, nitakupea namba yake, anaitwa Alphonse Temba. Nilishia kuoteshwa, yani ana karama kubwa sana huyo kijana. Lakini kajua muumbo wote huyu, muumbo wote anayumbisha huduma. Hata mimi nafikiri nimekuambia kitu kimoja. Mwembe usio na maembe utapigwa mawe. Ukiwa na maembe. Sasa mimi nina kitu. Ndio maana sasa niko kwa jina moja anaitwa, nitakupea namba yake mtampigia. Anaitwa Zagina. Niko ana pale stand, anahubiri pale stand.
Msikia. Sasa
Niliwahi kuwa naye.
Kwa una neno gani la kuambia watu ambao wanakutazama? Kuna majambazi ambao wanakutazama sasa hivi.
Mimi nasema hivi, usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa Mungu. Yohana 3 mstari wa kwanza. Nikodemo anakwenda kwa Bwana Yesu. Alikuwa mkuu wa Wayahudi. Anaambia wewe sio wa kawaida. Mambo unayofanya wewe mtu mwingine hawezi kufanya. Akamwambia amini amini. Usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa Mungu. Akamwambia umri huu. Ningetaka toka ambaye sio kilicholewa mwili, kilicholewa damu na nani na mwili, bali ni roho na maji. Yaani ukiokoka ubatizwe. Sawa? Ndio uzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo ninachosema matajiri wapo, lakini wanajua walivyopata ule utajiri. Wanajua waliupata kihalali au upata vipi. Kwa hiyo unaweza ukafa ukaacha utajiri wenzako akautumia wewe ukaenda jehanamu. Nafsi yako, kwa sababu mtu ana vitu vitatu. Una mwili, yani jengo. Ndani ya jengo kuna vitu, ndani ya mwili kuna vitu viwili. Kuna uhai, yani pumzi, yani roho, alafu kuna nafsi, yani uelewa. Sasa mtu anapokufa, Mungu anapochukua pumzi, nafsi inatoka nje. Yaani nyumba imebomoka. Ndio maana naambia hata kina mama, msiwape majina ya watoto wenu. Wewe nampa jina la babu yangu, la babu yake. Unajua tabia za babu yako. Unapompa jina ina maana nafsi inahamia pale. Kwa tabia za babu yako zinahamia pale. Umeelewa? Kwa hiyo kuna kuzaliwa mara moja kufa mara mbili. Na kuna kuzaliwa mara mbili kufa mara moja. Yaani kuna kimwili hata uwe mwema vipi kufa lazima ufe. Tunalisi ile. Rumi 5 mstari wa Rumi 5:12, tunalisi kwa Adamu. Umeelewa hii kitu moja hicho? Sasa nafsi yako ndio Yesu sasa huyo. Umeelewa hiyo? Ndio nafsi nani hiyo sasa. Kwa unapookoka, yani unaposema mara ya pili, yani unazaliwa kwa maji na roho. Ndio maana Yesu wakati alipofufuka aliagiza maagizo haya mawili. Watu wanaimba, mimi sikatazi kucheza, sikatazi kumsifu Mungu. Lakini Yesu alichoagiza baada ya kufufuka, watu wafanye nini? Kaagiza maagizo matatu. Mathayo 28:18. Akaja kwa akaambia nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Endeni ulimwenguni mote mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Agizo la pili. Agizo la kwanza. La pili, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maana mtu anapookoka anatakiwa kufanya nini? Unapombatiza maana unamuua. Unapomtoa kule maana unamfufua kama Yesu alivyofufuka. Rumi 6 mstari wa 3. Umeelewa hiyo? Agizo la tatu na kuwafundisha yote. Maana anasema mwabatize kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Agizo la tatu kuwafundisha yote, kuwafundisha yote. Sasa aliambia, anaongea mimi na wewe. Yaani kuwafundisha yote niliyoagiza mimi. Mimi niko tena mpaka mwisho wa dahari. Agizo la pili Marko 16 mstari wa 15. Hapa nabadilisha sentensi moja. Endeni ulimwengu wote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Asiamini atahukumiwa na Isaya asiamini atahukumiwa na Isaya anafuata amini kwa jina atatoa pepo. Kwa jina la nani? La Yesu. Jamani, kasema mitume hapa ndio watoe mapepo wa manabii. Yaani mtu yote aliyemkubali Yesu kuwa Bwana na anapata privilege ya kufanya nini? Kutoa mapepo.
Basi baba, tunasema asante, tumeweza kujua vitu vingi. Siku nyingine tutakuja tena na tutakukaribisha kule.
Hayo ndiyo maneno aliyoongea Martin Kimanga, mkazi wa Dar es Salaam Mbezi, ambaye alikuwa akijishughulisha na ujambazi. Alifanya ujambazi akaacha, akamrudia Mungu na sasa ameokoka na anampenda Yesu kweli kweli. Wewe una neno gani la kuongea juu ya historia hii? Usisite kuweka komenti yako ili tuweze kujua na wewe una wazo gani. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.